Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim ala habibina al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma nawayna ta'lima wa ta'alluma والاستفادة والإفادة والحث على تمسك بكتاب الله وسنة الرسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة إلى الخير وابتغاء مرضاتك وفضلك وقربك ورجائك وثوابك ya rabbal alamin. Amma ba'd. Ndugu wapenzi watukufu, ndugu wapenzi wanadarsa, ndugu wapenzi waumini, darasa yetu ya 11 inazungumzia wujubu mahabbati rasuli sallallahu alayhi wasallam wa maanaha wa kaifiyatuha. Tulikwisha kuianza darsa inayoonyesha uwajibu wa kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuwa aishatangulizwa nambari 1 kupendwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nafasi ya pili ni wajibu kumpenda nani? Mtume sallallahu alayhi wasallama. Tutatambua maana yake na tutatambua hali halisi ya haya mapenzi yako vipi, kaifia yake iko vipi. Ikawa tushasoma pande la mwanzo, leo tunaingia pande la pili linalozungumza haqiqatu mahabbati rasul sallallahu alayhi wasallam, uhakika wa kumpenda mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Linapokuja neno uhakika, haqqun, haqiqatu, uhakika, tutaupata uhakika kutoka kwa nani? Ili ndo tuseme hili ni uhakika. Maana sisi wanadamu ni mazonge matupu, hatuaminiani, wachache sana, nadra. Sasa hatua ya kwanza ili tupate uhakika ni kwamba tuyaone kwenye wahai yanazungumzwa nambari 1 kwenye wahai, yani kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwenye Qur'an, alafu ije ifatie yeye mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallama ananena vipi, anazungumza vipi juu ya mapenzi haya kupendwa yeye. Idha arafna annahu yajibu an nuhibba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akthara min mahabbatina lianfusina wa ahlina wa walidina wa auladina, fa innahu yanbaghi an na'rifa ma'na hadhihi almahabba wa kayfa takunu wa ma at-tariqu alladhi yahdi ilayha. Tutakapotambua umowajibu wa kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa wingi kabisa kushinda mapenzi yetu sisi wenyewe tunavyojipenda, Na familia zetu tunavyozipenda, na wazazi wetu tunavyowapenda, na watoto wetu tunavyowapenda. Tukitambua hii hali iko hivi, ni wajibu baada ya kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala tuje tumpende na nani? Mtume sallallahu alayhi wasallama, kuliko mali zetu, kuliko kujipenda, kuliko tunavyojipenda sisi wenyewe na familia zetu na wazee wetu. Hapa fa innahu yanbaghi an na'rifa ma'na hadhihi almahabba, itapendeza tutambue maana hasa ya haya mapenzi ni mapenzi ya aina gani. Inapendeza tujue mapenzi haya ni mapenzi ya aina gani yanayotangulizwa baada ya Allah, yanafuata mapenzi haya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam kuliko mtu anavyojipenda mwenyewe, kuliko mtu anavyopenda familia yake, kuliko mtu anavyompenda mke wake, kuliko anavyompenda mzazi wake, kuliko anavyompenda mwanake. Haya ni mapenzi, maana yake nini? Fa innahu yanbaghi, hakika inapendeza, ni vyema mno, an naarifa maana hadhihi almahabba, maana ya mapenzi haya, wa kaif, na hali halisi ya haya mapenzi ya kumpenda mtume yaweje, tumpende vipi, katika hali gani? Na hapa pahala ni pazito sana mno, ni pahala ambapo Waislamu waumini wanasukumana mno. Wa kaifa takunu, haya mapenzi yanakuwa katika hali gani, ili na sisi tujihesabu tumpenda mtume, ili na sisi tujihesabu mapenzi yetu ya kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallama yamechukua nafasi ya pili baada ya kumpenda sana Allah subhanahu wa ta'ala khaliquna. Nafasi ya pili tumpende huyu, sheria zake, ujumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala umepita katika ulimi wake kuanzia ba mpaka sini, Qur'ani yote. Wa kaifa takun, yanakuwa katika hali gani? Wa matariqu alladhi yahdi ilaiha, ni njia ipi inayotuongoza kufikia katika mapenzi ya aina hii? Vinginevyo itakuwa sarahatan twajidanganya katika ndimi zetu twampenda mtume, lakini ukiulizwa ni kweli unampenda mtume kuliko nafsi yako? Ni kweli wampenda mtume kuliko mke wako? Ni kweli wampenda mtume kuliko mzazi wako? Ni kweli wampenda mtume kuliko mwanako? Na vilivyoko duniani vyote, mapenzi ya mtume yakawa katika nafasi namba 2. Ni kweli? Wana kitabu wanataka kutupa maana yake na kaifia yake, njia inayotumika ya kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallama. Inna tariqa mahabbatihi sallallahu alayhi wasallam tatahaqqaqa biittiba'ihi walihtidai bihadihi walistinani bisunnatihi wa taqdimi amrihi ala ma siwah. Njia ya mapenzi ya kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallama yanahakikika, ewe muumini, ewe Muislamu, ewe mwanadarsa, inahakikika kwa kumfata mtume yale aliyoamrisha na yale aliyokataza. Nambari 1.
Lakini na kuongoka kutumia uongofu wake, walihtidai bihadihi, kuongoka kutumia uongofu wake, walistinani bisunnatihi, na kuweza kufata sunna katika sunna zake zile alizosema ni sunna, kuweza kuzifata zile sunna zake zile alizosema ni sunna, sio kutafuta mwega wa kujiegesha muhala. Zile sunna alizosema hizi ni sunna, tumfate. Wataqadimi amrihi, swala lake la Uislamu ni kulitanguliza alama siwahu, kuliko swala jingine lolote lile. Itakuwa hapa tumeonyeshwa kaifia ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumeonyeshwa njia ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo tunakuta jambo lilalokuwa amelisimamia kidete, akishughulikia misikiti, akishughulikia hii dini, likizungumzwa suala la dini, unatamani anayelitangaza, anayelizungumza umpige mijeledi, ujue wewe haupo katika kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Allah Ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ananena, qul, anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallama na Allah aseme kuwaambia masahaba wake, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, ikiwa ni kweli mwadai nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, njia ni nyepesi tu, fattabi'uni. Mtume anawaambia masahaba nifateni, pamoja na umma huu wake yeye. Tunaambiwa tumfate Mtume sallallahu alayhi wasallama katika yepi? Yale anayoamrisha na yale anayokataza. Tuamrike katika yale anayoamrisha na tukatazike katika yale anayoyakataza. Fattabi'uni, nifateni basi. Ndo mjumbe niliokusha kutumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuleta sheria na mwenendo wa hii dunia iende vipi. Mwadai mwampenda Mwenyezi Mungu, kila unayemgusa anampenda Mwenyezi Mungu, wa kike anampenda Mwenyezi Mungu, wa kiume anampenda Mwenyezi Mungu, lakini kumfata mtume hatutaki kumfata Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo anaambiwa na Mwenyezi Mungu, hili ni jawabu, anaamrishwa awaambie kama ni kweli ndio iko hivyo, qul, sema, nena, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni. Kwa lugha iliyokuwa nyepesi, tumfate mtume. Kwa hikaya mtume anasema nifateni mimi. Yuhibbukumullah, atakupendeni Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ni jawabu la shartin. Shartu mmeiona kule, in kuntum tuhibbuna Allah. Hiyo wale wanaosoma lugha hiyo inaitwa in harfu sharti jazmin yujzimu fi'lain mudari'ain, al-awwalu fi'lu shart wa thani jawab wa jazaa. Tusiingie kwenye lugha. Kwa hiyo jumla inayokuja hapo, kuntum tuhibbuna Allah Fattabi'uni yuhibbukum Allah. Jumla yote hii fi mahali jazmin shartu in kuntum, acha in, anza kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, alafu jawabu lake ikasema yuhibbukum Allah, ikajazimisha yuhibbukum Allah, atakupendeni Allah subhanahu wa ta'ala. Aya mwanzo hiyo. Aya pili inasema qul, anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, in kana abaukum wa abnaukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadi fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'tiya Allahu biamrihi wallahu la yahdi alqauma alfasiqin. Walikuwa wanachelea chelea katika kuweza kumweka stage ya pili Mtume sallallahu alayhi wasallam kimapenzi. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala, akaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, waambie ikiwa baba zenu, yani maana yake wazazi, wa abnaukum, na watoto wenu, wa ikhwanukum, na ndugu zenu, wa azwajukum, na wake zenu, wa ashiratukum, na familia zenu, wa amwalun, na mali, iqtaraftumuha, mlizozichuma hizo mali, wa tijaratun, wafanya biashara mpo, na biashara, takhshawna kasadaha, mnazihofia siku zote kupata hasara. Ukinunua mikungu ya ndizi mitano, kama hawajapita wateja, unaogopa zikianza kuiva sana hasara yake. Tijaratun takhshawna kasadaha, mnaogopa kupata hasara. Pima na nyingine, kina njugu, magari na biashara nyingine. Wa masakinu tardawnaha, na nyumba mnazoziridhia. Mtu anajenga, unaweza ukadhania kajenga pepo. Kuna watu ukenda huku uwandani huku ukenda utashangaa watu walivyofanya nje ya mji. Matajiri sasa hivi hawako ndani ya mji, wanafanya biashara alafu wanakwenda kujenga nje ya mji. Ukifika huko ukitazama unaweza ukasema subhanallah, huyu ana pepo duniani, huyu ana pepo. Wa masakinu tardawnaha, na nyumba mnazoziridhia, ahabba ilaykum min Allahi wa rasuli, ni vipenzi mnazipenda mno kwenu nyinyi kushinda Allah na mtume wake. Maana yake hizi mali zilizotajwa hapa zinapendwa sana kushinda Allah subhanahu wa ta'ala na kushinda kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam, wa jihadi fi sabili, na kupigania jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili asando kabisa. Afadhali huyo mtume watu watasema tunampenda Allah. Ukiwauliza watu watasema tunampenda Allah, lakini ukianza kugusa jihadi, falsafa zinaanza hapo. Jihadi ilimaliza wakati wa mtume, jihadi imebakiza ni jihadi nafsi yani Maneno yatakuwa ni mengi. Maana yake anaogopa roho yake kutoka akaacha wake wanne. Anaogopa yeye kuja kupambania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akaacha wanawake wachanga. Anaogopa yeye kuja roho yake ikamtoka kwa kuinusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwake nyumba aliyoijenga majuzi bado taizi zake zinang'aa, hazijachuja. Anaogopa isije ikaja kutumika na wafanyakazi wake. Maana hawa akina mama, kile ukiwa na wafanyakazi wengi, ukiwa unawatuma, utakapokufa wewe na akaona hakuna watu wanaopita kumposa, anamposa mfanyakazi wako, anamwambia njoo unioe. Anatoa zile mali zako anampa yule mfanyakazi aliyokuwa ukimtuma. Najua hapa tayari akili zimehama, wana darsa. Anapewa yule, anakwenda kumposa. Akisha kumposa anaozeshwa yeye, kwa sababu alikuwa amemzoea, ndo atakayekuwa anamtuma vizuri. Gari lako anapanda yeye, nyumba yako nzuri analala yeye, kitanda chako kizuri analala yeye, mfanyakazi wako. Masheikh, ma raayukum, hali mnaionaje? Najua hapo kila mmoja anainama, umauti unatisha, umauti ni wajibu, tutakufa, tutapishana kama vidole hivi, tatagulia huyu, atafata huyu, atafata huyu, atafata mpaka tutamalizika. Allahumma tufe na tuweze kuzikwa, ndo lilokuwa kubwa. Kwa hiyo na hasatan kama watakuwa uliwatengenezea mazingira mazuri, watu wa kawaida wanaogopa kuja kuwaposa. Mwisho anakaa anachoka na anatoa pesa, anamwambia wewe ndio utakaye kijana wako aliokuwa mtiifu sana yule, ukimtuma na gari lako, ukifanya huku akitengeneza, ndo atakayekuwa sasa mwenye nyumba. Wa jihadi fi sabili, na kupigania jihadi katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote ikiwa ndo mmeyatanguliza kuwa mnayapenda sana kushinda Allah na kushinda kumpenda mtume wake sallallahu alayhi wasallam, fatarabbasu, subirini tu nyie, jichungeni chungeni nyinyi wenyewe, hatta yati Allahu biamri, Mungu ataleta jambo lake, mtakuja kuona. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, Allah subhanahu wa ta'ala hawaongozi kaumu ambayo ni mafasiq. Qad ja'ala Allahu tabaraka wa ta'ala mizana mahabbati Allahi wa rasulih, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kipimo cha mapenzi ya kumpenda Allah na kumpenda mtume wake huwa ittiba'u rasuli sallallahu alayhi wasallam, ni kumfata mtume sallallahu alayhi wasallam. Hili halihitaji uhodari wa uhubiri, hili halihitaji uhodari wa kujinasibisha mimi ni katika kundi fulani, hili balil insanu ala nafsihi basira, kila moja arudi kujitazama mwenyewe. Hili halihitaji ushabiki, hili kila moja ajitazame mwenyewe vipi anavyompenda mtume. Na yawezekana kabisa ndani ya kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallama, ndani ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, yanafatana na kutoa pia vile vile, yanafatana na kumwabudu pia vile vile. Wengi wao au wengi wetu sisi wanadamu, sisi waumini, sisi Waislamu, linalokuwa jepesi ni kusali sala tano na saumu, ndio linalokuwa jepesi katika ibadati zile mambo manne.
Ibadati toka wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuanza kushusha Qur'ani mpaka kukamilika ni mambo mangapi? Manne: as-sala was-sawm waz-zaka wal-hajj. Sasa haya mawili haya, az-zaka wal-hajj, ni magumu sana kwa waumini. Kusali na kufunga atafanya, atajipinda kwa hali yake yote ile atajipinda. Na siku hizi magonjwa yalivyokuwa yameingia kwa saumu ndo kabisa, na diet ndani yake, himia na nini ndani yake diet, kupunguza matumbo, sukari iondoke, mafuta yaondoke. Hiyo ni nyepesi, atafanya bila ya matatizo. Simama msikitini, simama kibla, uwaambie kuna mchango. Hapa pana tatizo sana, na hasa sisi Waislamu wa Afrika. Akili zetu zimetegesha kwa Waislamu wa Uturuki tu. Akili zetu na masikio yetu yametegesha kwa Waislamu wa Saudia, kwa Waislamu wa London, walete misaada yao, walete zaka zao. Ni tatizo kubwa, na yawezekana katika huu utoaji huu anaweza yule wa chini yule ndo akawa ni mbora kuliko yule wa juu kwa kipato. Tujalie una 5,000 ndo pesa uliokuwa nayo yote yote kabisa, alafu mwingine ni bilionea, panachangiwa hapa. Tujalie tu kujalia, kuna vitasa vya chooni vimeoza, mlango umekatika, yule bilionea akatoa 300,000. Bilionea anatoa 300,000, ni sawasawa na tone la sindano umelichovya kwenye maji, unakwenda kuliachia kwenye bahari kwa pesa alizokuwa nazo. Wewe una 5,000 ukagawa nusu, 2,500. Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wewe ni mbora kushinda yule tajiri bilionea aliyotoa 300,000. Kwa nini? Kwa maana hii, wewe umetoa nusu ya mali yako yote uliokuwa nayo siku ile au siku ile, lakini yeye katoa kiduchu sana ya pembeni pembeni, zile ambazo hata kwa hesabu, katika hesabu zake hazijaingia zile, ndizo alizotoa. Mungu ndo alompa zile, na Mungu ndo alokupa wewe, na Mungu anakutambueni nyote wawili vyema kushinda tunavyojitambua sisi. Mnakuja kufufuliwa siku ya malipo, unaonekanika wewe darwesh, umetoa nusu ya mali yako yote, na yeye katoa kama unywele moja tu katika nywele zote zilizoko kichwa katika mwili wa mwanadamu. Ni nani atakayekuwa bora kati ya wewe uliotoa 2500 na yule aliyotoa 300,000? Na kuulizeni mashehe, utakutia atakayekuwa bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule aliyochukua nusu yake ya mali. Tumefahamiana? Sasa katika mambo ya ibadati, hili suala hili la kumpenda mtume kwa dhati, na tumefahamishwa kumpenda mtume ni kumfata yeye katika yale aliyoamrisha na katika yale aliyokataza, tukatazike na tuongoke kwa uongofu Ule alokwisha kutuelezea, tutakutia swala hili halihitaji ushabiki, linahitaji mtu mwenyewe ajidhatiti, ajikubalishe, mimi ni kweli nampenda mtume, mimi ni kweli nampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Sio kwenye sala tu, sio kwenye saumu tu, panapo tunyukua ni zaka na kukusanya pension yako ukaenda ukahiji, alafu ikamalizika pap, hunayo, inabakisha athari ndani ya nafsi. Hapo ndo panahitaji muumini wa dhati, hapo ndo panahitaji mapenzi ya dhati, hapo ndo panahitaji kuwa unampenda Mungu, unampenda na mtume wake. Umempa stage namba 2. Walaqtadai bih, na kumfata yeye mtume. Hadha huwa ma turshidu ilayhi alayatani alkarimatani, haya ndiyo yaliyoonyeshwa na aya mbili hizi tukufu, hizi tulokwisha kuzisoma huku nyuma. Tujiulize mashekhe, kwa ulimi tutazungumza twampenda mtume, ukamtanguliza Allah, ukamtanguliza mtume kuliko familia yako na nafsi yako. Kweli hivi ndivyo tulivyo? Tunaulizana wanadarsa, hivi ndivyo tulivyo? Wallahi tunachukulia haya mapenzi yani kama vile ushabiki wa aina fulani, na kila mshabiki anasema anampenda yeye, na ndio kwa maana ukakutia pana mizozo isiyomalizika, mvutano usiomalizika, kila mmoja yeye anaona yuko sawa. Hili si la kutazama grupu fulani wala msikiti fulani, hili ni la kujitazama wewe mwenyewe. Ukiweza hapa umeweza, ukiweza hapa umeweza. Na ni siri kubwa, wala haihitaji kumtangazia rafiki yako. Ama sala twamtekelezea kumpenda Allah na kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Wako wapi hapo punguze wewe? Endelea Sheikh.
Ama kule tunakoumia, kule tunakopambania, ibada ya hija inategemea na mali, ibada ya zaka inategemea na mali, na zile sadaka nyingine zinategemea na mali. Tazama asubuhi kunapokucha, fanya research, vaa vizuri na wewe tokea barabarani na gari lako liweke pembeni, alafu tazame watu wanapopishana, wanavyokwenda. Siku hiyo fanya kazi hiyo tu, asubuhi itamaliza mida ya saa 4, itakwenda itafika alasiri mpaka mida hii ya magharibi, utaona magari yanang'oka toka mjini yanaelekea kila mmoja kwenda kupumzika. Nini walichokuwa wakihangaikia? Kuchuma. Chumo hilo, ibada mbili zikaunganishwa hapo. Zaka kwenye hichi wanachohangaikia watu, haji kwenye hichi wanachohangaikia watu, na hata hizi sala na saumu. Lakini sala na saumu maana yake ni zinatumia, zinasogea katika uchumi wetu, lakini kidogo sana. Ukisha kujenga msikiti unaweza kuchukua miaka 100. Ukisha kununua kanzu unaweza kuchukua mwaka mzima au miaka miwili. Hazisogei sana katika mifuko yetu. Sasa ili kumpenda, sasa uyafuatilie yale anayekuamrisha mtume uamrike, yale anayekukataza ukatazike.
Hapo ndo penye kazi. Makanatu rasul sallallahu alayhi wasallam inda almuslimin, nafasi ya mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Waislamu. Sasa tumeuona uhakika wake, kaifia yake tumeiona. Sasa tuje nafasi ya mtume kwa Waislamu. Waislamu ndo sisi, nafasi yake iko vipi? Inna rasula Allahi sallallahu alayhi wasallama ghaniyun anil itra'i wa hasbuhu fakhran anna Allaha ikhtarahu liyakuna rahmatan lil alamin wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Hakika mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, rahma Mwenyezi Mungu juu lake na amani, ghaniyun anil itra'i, yeye ni mkwasi, ni tajiri, amekinai na kutiliwa chumvi katika kuelezewa. Al-itra'u ni kutia chumvi katika kumwelezea. Anafahamika, yuko wazi, kaelezwa kwenye Qur'an, kajieleza mwenyewe, anafahamika. Al-itra'u ni kutia chumvi. Yeye ni mkwasi, ni tajiri, hata kama tutamsifu kwa aina gani, bado yeye jinsi alivyosifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni tajiri. Kusifu kwetu sisi hakupindukii vile alivyomweleza Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hakupindukii vile alivyojieleza yeye, alivyojinadi yeye. Wa hasbuhu fakhran, inatosha kuwa kwake yeye ni fahari, anna Allah khatara, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemteua liyakuna rahmatan lilalamin, ili awe yeye ni rehma kwa viumbe. Kuna sifa utakayesifu zaidi ya hiyo? Mungu kazungumza, yeye amemteua kuwa ni rahma kwa viumbe. Wadaiyan ila Allahi, ni mhubiri wa kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa hii maneno haya yatathibiti pale alipokuwa akifanya kuna kitu kinaitwa siasa tu almufawada, mazungumzo ya mezani, meza moja na wazee wake Makureish au mushriki wa Makka wa Kikureish. Walipokuwa wanazungumza wakamwambia, wewe kama unataka mali uwazidi watu wa Maka, tutakuchangia mali, uwe wewe uko juu kabisa, mingamia uwe wewe ndo top kwa ngamia. Si hivyo tu, kama unataka pia tukutibu, umesibiwa na mdudu, huna pesa za kujitibia, tutakutibu sisi bure upone. Lakini pia vile vile kama unataka ufalme, tutakufanya wewe ndo mfalme. Lakini pia vile vile kama utataka maamuzi ya katika bunge la Makureishi, kauli yako iwe ndo inakata, ndo ya mwisho inatatua, tutakupa nafasi hiyo. Lakini pia vile vile kama utataka tukupe mke mzuri kushinda watu wote hapa Maka, tutafanya misi Maka, tuwashindanishe mabanati, yule atakayewashinda wote ndo tukupe hao mke wako. Yote hayo akayakataa, ya kwamba uhubiri wake aliyokuwa anafanya Mtume sallallahu alayhi wasallama, laisa shay'un fi waraihi, haukuwa na kitu kingine nyuma. Tumahadhiri haukuwa kuna kitu anachotegemea nyuma ya mgongo wake.
Na wala yeye hakuomba apewe huu utume. Allah subhanahu wa ta'ala kamteua biidhnihi, kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Huhubiri aliufanya Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa ridhaa yake Allah, kwa idhini yake Allah. Wa sirajan munira, na alikuwa yeye ni taa yenye nuru, taa yenye kung'aa. Hili tu halijatosha alilosifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yatosha. Hii ni fahari kwake yeye, ni fahari. Wa hadhihi almanzila, nafasi hii, cheo hiki cha Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa in kanat ashrafu manzilatin yanaluha makhluqun, ukikitazama haraka haraka utakuta ni nafasi nzuri sana anayoipata mwanadamu au anaipata kiumbe, yeye kaipewa. Sasa kuna haja gani tukaja tukatia chumvi, tukafanya mubalagha, tukafanya al-itra'u? Kalma al-itra'u maanahu al-mubalagha fi sifa, tukazidisha sifa kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallama. Illa anna dhalika la yukhrijuhu an kaunihi basharan tajri alayhi sunanul kauniyya allati tajri ala albashari min alwiladati walhayati walmaut wa ghairi dhalika min sunani llahi ta'ala fil bashar. Pamoja na sifa hizi alizosifiwa Mtume, sifa hii sallallahu alayhi wasallam, sifa hizi haziwezi kumtoa yeye kuwa ni mwanadamu basharan, anabakia kuwa ni mwanadamu. Tusije tukatoa ubongo wetu na akili zetu na fikira zetu tukamfanya kama yuko karibu na Mungu kama vile sahibi yake. La, atabakia kuwa ni nani? Basharan tajari alayhi sunanul kaunia, ni mwanadamu hutiwa na taratibu za kilimwengu. Kama wanadamu wengine wanakwenda kujisaidia, naye anakwenda kufanya nini? Kama anakwenda soko, wanadamu wengine wanakwenda sokoni, naye anakwenda kufanya nini? Anakwenda sokoni kutafuta mahitaji yake. Kama wanadamu wengine wanahitaji kula, na yeye anahitaji kula. Allati tajri ala albashari, ambazo humpitia mwanadamu mwingine, na yeye hupitiwa na taratibu za kilimwengu hizi kama ni mwanadamu. Minal wiladati, kuzaliwa, walhayati, na maisha, walmauti, na kufa. Maana yake minal wiladati, kama yeye anazaliwa, basi hakikatul amri na yeye atataka kuoa apate kuzaa. Haja za kibinadamu zote anazo, pamoja na kupandishwa cheo kile na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ghairi dhalika, na mengineyo min sunani llahi ta'ala fil bashar, mengineyo ambaye hatukuyataja katika mwenendo wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mwanadamu aliyomjalia mwanadamu awe wa aina kadhaa, na mtume yuko vile vile. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul, wakiwa wanakushangaa sana wewe mtume au Muhammad ibn Abdullah, umma wako, masahaba wako, qul, waambie, innama ana basharun mithlukum. Walikuwa wanashangaa mtume gani anayekwenda sokoni, mtume gani anayekuwa na njaa, mtume gani anayetaka ana haja kama hajiati zetu sisi watu wengine, mtume gani? Akaambiwa mtume, qul, sema, innama, si mengineyo tunayonena, ana basharun mithlukum, mimi ni mwanadamu mfano wenu nyinyi. Yuha ilayya, naletewa tu ufunuo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nikiwa kwenye grupu, ufunuo huu ukija watu hawawezi kusikia, nafahamu mie peke yangu, ndo wahyun yuha. Tena unakwenda saria sana matangazo yale anapoletewa yuha, ufunuo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala hufunuliwa.
Anasema ilayya, mtume huyo anasema yeye anafunuliwa, analetewa wahai mambo ya miaka iliyopita kabla hata kuzaliwa kurun, analetewa, anayesimulia, anaelezea. Annama ilahukum ilahu wahid, tambueni vyema Mungu wenu ni Mungu mmoja, hakuna thalithu thalatha, hakuna thalithu thalatha, ni Mungu mmoja. Mtume anawaambia masahaba wake wamtambue yeye ni mwanadamu, analeta wahai, na ndani ya wahai huo unanena ya kwamba Mungu wenu nyinyi wanadamu ni Mungu mmoja. Faman kana yarju, yule anayetegemea basi liqai rabbi, kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, falyamal amalan saliha, ni afanye matendo mema. Na haya matendo mema haya pia hayana ushabiki, hayafungamani na mtu mmoja akaacha mwingine na mkallafu mmoja akaacha mkallafu mwingine. Haya kila mmoja ajichunge chunge mwenyewe vyema ipasavyo. Siku hiyo hakuna ushabiki mbele ya mizani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakika tu hata mke hakuna hapa, ni wewe mwenyewe, wewe kama wewe, hata mwana hakuna, ni wewe kama wewe, kama katika matendo haya mema. Ajitazame mtu mwenyewe, ajichunge. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, asije akawa anamshirikisha Mwenyezi Mungu katika kufanya ibada ya kumwabudu Mungu, akawa anamshirikisha na kitu kingine, akawa anamshirikisha na dala, akawa anamshirikisha na euro, akawa anamshirikisha na madafu nyekundu hizi, akawa anamshirikisha na mapango, akawa anamshirikisha na viumbe wengine. Hapa kila moja ajitazame vyema. Sasa tuepuke shirki. Tukifanya matendo mema, basi tuyafanye matendo mema kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mara nyingi sisi waumini tunaosali tunakuja tunachanganya mambo katika kuiepuka shirki, huku unamwabudu Mwenyezi Mungu na huku unamshirikisha. Ni mengi sana tunayafanya hivyo, lakini nembo yetu inabakia kofia na kanzo bas. Katika mambo mengine kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala tunazidiwa. Na mara nyingi unaweza ukampata ahli wako sio mtu mzuri, ndo kabisa unaambiwa ushekhe wako huko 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 nje kule, na adhana zako huko, unadhania na mimi nitakusifu kama unavyoadhini kule. Kule mwisho. Huku ni kwengine huku yalimkuta Ibn Daqiq al-Idi. Tumefahamiana mashekhe, na kazo kazo zako huko tulikuagiza giligilani hukuleta. Vinginevyo ukichukua hasira, bilisi naye anapenyea pale pale. Ambia utanitambua mimi ni nani? Huko msikitini huko ndiko kulikonifanya nikakupata wewe, nikakuoe, nikapata mahari, nikapata kila kitu, nakulisha. Ushaanza na wewe tayari, bilisi amechemka kichwani. Kuwa mpole, kuwa baridi. Ambia mwenzako kulikoni, kuna nini, hebu njoo kundani. Wakati tunaendelea na darasa yetu tunayosomeshwa ya mapenzi, na mapenzi haya yanagawanywa kwa stage tofauti tofauti, Tofauti tofauti, tukiwa katika stage namba 2. Baada ya stage namba 1 ya kuwa mapenzi yetu tumpende Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndo namba 1. Namba 2 tumpende Mtume sallallahu alayhi wasallama, tena ni wajibun. Tukiacha huu wajibun tunapata dhambi. Ni vyema tuna kama mistari 6 mbele, sijui kama tutaimaliza. Ni vyema tubakie hapa hapa, ni katika kituo kizuri cha kuchukua wakati tunafundishwa mapenzi ya kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam kuliko tunavyojipenda sisi na vyetu. Ni vyema na sisi tukawa tunapendana. Ukimsikia mwenzako Muislamu, tupendane. Ukimsikia mwenzako muumini, tupendane. Hii itakuwa ni nembo itakayotupa utulivu. Nembo yetu tu tunatambuana kwa kilma ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Hata kama itatokezea mojawapo akasema yeye ni Muislamu, siku mbili tukabaini si Muislamu, ujue huyo kaja kutuchocha tu, lakini asiyatoe mapenzi yetu. Tukisha kumgundua tunamweka pembeni kwa utaratibu, tunamfahamisha, lakini yule unayemjua huyu ni Muislamu, huyu ni muumini, tupendane. Tuko katika mlango wa mapenzi. Mapenzi ya Allah yawe stage 1, mapenzi ya Mtume yawe stage 2, kama tunavyoyaona tena ni wajibun, na hili halihitaji ushawishiwe. Usisubiri akakushawishi mtu fulani ukamshabiki kwa kundi fulani, utakuja kuulizwa peke yako. Bahati mbaya au bahati nzuri, siku ya malipo mtu analipwa yeye kama yeye, yeye kama yeye na kheri zake alizofanya. Sasa jitazame ndani ya darsa hii, je, tayari tushanufaika na kumtanguliza Allah katika kumpenda? Na bahati nzuri tukasomeshwa na kumpenda Mtume. Hii ya Mtume hasa ndio iliyokuja ikachambua hata ile kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe ni kumfata na kuongoka na uongofu wake alokuja nao Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wake, tuongoke kutumia uongofu huu. Mimi siamini hakuna Muislamu ya kwamba hamsalii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndivyo ninavyoamini. Waislamu wote wanamsalia nani?
Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Nikupeni na faida tu hizi salatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam. Amini Mwenyezi Mungu hazimwepuki hata sekunde moja, na kama itakuja kumwepuka yeye kutokusaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallama sekunde moja, basi utambue dunia imemalizika. Na ni hivi hivi Mungu imeanza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ibada tunazofanya hizi, hakuna hata sekunde moja Mungu Haabudiwi. Hata kama utaona afarit, ashab almukhaddarat wanavuta unga, wanafanya maovu, kama hakuna hata sekunde moja Mungu haabudiwi. Ile sekunde, bali news degree zile kabla ya sekunde, hakuna hata moja usiku mchana haabudiwi. Na mtume ndio hivyo hivyo kusaliwa. Tufunguke akili zetu. Hebu niazimeni akili, tufungue akili kidogo. Vipi inakuwa hii hali? Mnajua hizi nyakati alivyozitengeneza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saa hizi sisi jua lishazama, si ndio? Ndivyo sivyo mashehe? Lishazama. Kwa wenzetu wengine saa hizi linafanya nini? Linachomoza. Tuko hadri eh? Vile zinavyokwenda kidogo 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 mpaka kuhama, ikawa isha imetoka kwetu, laasiri imetoka kwetu, adhuhuri imetoka kwetu, kwa wengine ndio inaingia. Kwa hiyo kuabudiwa kwa Mwenyezi Mungu hakumisi hata kidogo katika sala tano hizi, na kusaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumisi hata kidogo. Ukisema mimi nimepumzika na kwenda sokoni kwenda kuchuma, wengine wanamsalia. Unaipua wewe, wengine wanainjika. Sijui kama tumefahamiana. Kwa hiyo hivi viwili tunavyovizungumza ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wasallam wako hivyo. Sasa sisi tunakanyagana, Sheikh fulani simuoni yeye kumsalia Mtume, Sheikh fulani simuoni, subiri, utasubiri mpaka kiyama kitasimama, lakini Mtume haachi kusaliwa. Na hizi nimesema ni masala ya ibada, hizi ni ibada, ni wajibu, sio mpaka nije nikusimulie mimi leo nimesali rakaa kadha, leo nimemsalia Mtume mara kadha. Ibada yake mtu mwenyewe. Bahati nzuri kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama hatukumsalia, amini Mungu, sala tano zetu ni nguzo katika nguzo za sala. Kama hatukuweza kumsalia Mtume, mmefanya nini sala? Hakuna sala, hazisimami. Sasa ni wangapi wanaosali? Wewe sasa hivi unapumzika, unalala, mwingine yuko katika tahajjud. Sisi tuko kwenye darasa saa hizi, wengine wapo na namuona yule anasali, na kwengine na kwengine na kwengine, ndani yake ataleta salatu ala nabi. Kwa hiyo mapenzi yetu ni wajibu. Nambari 1 kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya pili kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini ndani ya hivi viwili ambaye ni nambari 1 na 2, waumini Waislamu mapande yote, mapote yote, misikiti yote, ni nadra nadra kumkuta mapenzi yake kayaelekeza kama hivi tunavyosomeshana katika ndimi na mazungumzo. Kimatendo ni sifur. Ukakuta mtu anatanguliza la Allah kushinda lake, kwanza lake afanye nini? Nitazameni, mnaona hichi nilichokifanya hivi kwenye mkono wangu hii, ukipima hapo unapata kama ni sentimita ngapi hapa, sijui kama tuko hadri Hii bahati nzuri kila moja kipimo cha kutoka hapa mpaka hapa mwanadamu yategemea na urefu wake na ufupi wake, lakini hichi ndo kipimo cha tumbo lake. Unakamata hichi dole gumba unatia kwenye chembe moyo, unashusha hii inafikia ndo kwenye kitovu, haizidi. Kila mmoja atajipima atazame, hili ndo linalowapeleka mbio na hili au linalotupeleka mbio, na hili hatuwezi kumtanguliza Mwenyezi Mungu kuliko hili. Hatuwezi kumtanguliza Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kumpenda kuliko hili. Ndio ukweli, twapenda tumbo letu. Mbio zote kile cha ziada ndo tunampelekea nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kile cha ziada ndo tunampelekea nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii mtakwenda kufanya hii Kupata kwenye chembe moyo mpaka kwenye kitovu. Hii ndo tumbo hii. Hili ndo na ikazungumzwa la yashba'u albatnu illa turabi fi alqabr. Tumbo halishibi hili isipokuwa litakuja kushiba nini? Mchanga kaburini, mpaka litafanya infikak, litachanika. Tuko hadri, na ndo ukweli ulivyo, na ndo practical ilivyo. Na asimame moja aseme mimi katika hawa tuliokuwa hapo waumini, mimi namtanguliza Mwenyezi Mungu na namtanguliza mtume katika mambo anayohitajia. Si tumesema ni itibaa wa hadi bihadi nabii sallallahu alayhi wasallam, kuliko tumbo lake. Anyoshe mkono. Nahnu qaumun la naakulu hatta najua wa idha akalna la nashba. Hivi ndio utaratibu ulivyokuja. Sisi ni kaum waumini Waislamu, hatuli mpaka tupate njaa, na tunapokula hatushibi ndendende tukashindwa kufanya kazi ya ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun, ndo kazi yetu. Lakini kuna watu wanafanya idkhar banki miaka 5 mbele hazimaliziki, anafanya idkhari mwaka mzima. Idkhari ni neno la Kiarabu, anaweka hakiba mfuko wake mwaka mzima mbele. Ukiambiwa kule msikitini kule kuna taa ile iliyoko karibu na kibla, mfano tu ni mfano inatakiwa shilingi 25,000 ili iwe ina mwanga mkali, au inatakiwa 5,000 au inatakiwa 15,000 au inakuwa ngumu. Na akitaka kutoa anazichagulia mfukoni asije kaonekanika, anachagua mbele za watu hivi. Mimi nakushaurini msichagulie mfukoni, mnamdanganya nani? Tumdanganya nani? Allah anatujua kuliko tu anatujua sisi na vilivyoko tulivyokuwa navyo. Afadhali kutoa hivi ukachagua pale ukaweke kaonekanika tu ni yako, hakuna tatizo. Unaitoa hii, unaona hii ndio unataka kutoa, zile unarejesha, utanyang'anywa na nani? Unachagulia kule, unaogopa, unachagulia kimya kimya, unatafuta kabisa. Na siku hizi 500 na 200 ziko zinafanana, unataka kulenga 200 unapata tabu mpaka watu wote wanajua jamaa anachagua yule. Tunakimbia hasadi. Si mbaya, Mungu atupe wepesi na Mungu asitujalie kuhusudiana. Muumini wewe tena unakuwa na hasadi, uko vipi? Mungu atupe wepesi kwa hilo. Na ndio kwa maana nikatanguliza kama tunasoma kumpenda Mwenyezi Mungu na tunasoma kumpenda Mtume, basi tupendane sisi wenyewe. Na hiyo pepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaweza kuifikia, lakini vinginevyo hatukuitengeneza kama tunavyotengeneza matofali tukasema ni yetu sisi. Itabakia darsa hii tunaisoma tu, isipokuwa tutoke na azma. Baada ya kusha kuisoma darsa hii, kila moja aazimie, mimi nitamtanguliza Allah kiuhakika, alafu kama ilivyo wajibu, na alafu tutafuatia kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama kama vile ilivyo ni wajibu. Tupate maswala mawili matatu ili tupate kusali tena. Naam Sheikh.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum assalam.
Mimi nilikuwa nauliza kidogo katika hili swala la kumpenda Mtume, ndani yake ya darasa hili imezungumza na tumetakiwa kumsifu Mtume na Allah akatuonyesha namna alivyomsifu yeye.
Naam.
Akasema wadaiyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira, akasema kwamba ni rahmatan lil alamin.
Naam. Naam.
Lakini kwenye hili la kidogo kuna kitu nataka niwekwe sawa.
Naam.